بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Dhulqa'da mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal-Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita adhkaru alwudhu, tukafikia hadithi ya Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu arda. Tukasoma matni ya hadith, kusema kuwa leo biidhnillah tutagusia na kuzungumzia kuanzia alipoanza kuisherehesha hadithi hii. Hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma minkum min ahadin yatawadha'u fayublighu au fayusbighu alwudu'a thumma yaqulu ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya yadkhulu min ayyiha sha'a. قال ورواه الترمذي وزاد: اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. وهي زيادة ثابتة كما بين أهل العلم. قال حفظه الله: وفي هذا الحديث يذكر عقبة بن عامر رضي الله عنه حرص الصحابة رضي الله عنهم على أوقاتهم وتعاونهم بينهم، التعاون الذي يحقق الفائدة للجميع. Katika hii hadithi ya Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu ataja hapa pupa waliokuwa nayo masahaba katika kuhifadhi nyakati zao na kusaidiana baina yao, kusaidiana ambako kutahakiki faida kwa watu wote, maana watu wote wapate faida. Wa min dhalika, katika kusaidiana kwao masahaba, annahum kanu yatanawabuna ra'iya iblihim, masahaba walikuwa wakipishana kwa zamu katika kuchunga ngamia zao. Fayajtami'u aljama'atu ويضمون إبلهم بعضها إلى بعض فيرعاها كل يوم واحد منهم. Badala ya kwa mfano huyu sahaba ana ngamia watatu, mwingine ana wawili, mwingine ana mmoja, kila mmoja kutoka, waliwakusanya pamoja, kisha wakakubaliana kila mmoja wetu ana zamu yake, atakuwa yeye ndio achunga ngamia akiwarudisha siku ya pili mwingine, ili wale wengine wapate nafasi ya kufanya nini, ya kutafuta ilmu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo fayaraaha kila yawmin wahidun minhum liyakuna dhalika arfaqa bihim, sababu hili ni zaidi wao katika kazi zao kupata afueni na nafuu kuliko mtu kila siku ana ngamia wake mmoja ndio kumlisha akirudi. Sasa ikiwa wamekuwa 10 pamoja na kwa wale wengine ni wenzako, lakini waenda siku moja peke yake, ukienda ukirudi mpaka pengine baada ya siku 3 4 ndio waenda tena wewe, baada ya wenzako kumaliza zamu zao. Waliyansarifa albaquna fi masalihihim wa hajatihim, na wengine walikuwa wale ambao sio zamu yao wakishughulikia maslaha yao mengine na haja zao nyingine. Waliyatahayya lahum Fursatun akbar lilistifadati min an-nabii sallam wa hudhuri majalisihi, kadhalika ili wapate fursa kubwa zaidi ya kufaidika kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhudhuria katika vikao vya ilmu, sababu walikuwa na hirs, walikuwa na hirs ya ilmu sana. Na hivi ndivyo ilivyokuwa wakati wa salafu salih, na ndio maana utapata kuwa wakati wao dini ilikuwa na izza sana, dini ilikuwa na nguvu sana, kwa sababu wengi katika Waislamu walikuwa wakijishughulisha na kujifunza dini yao. Ni wachache ambao walikuwa hawamo katika jambo kama hili. Na kila asri ilivyosonga mbele ikawa hali yabadilika. Yani wasungumza katika wakati wa Imam Al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, namna halqa yake ilivyokuwa ikijaa maelfu ya wanafunzi, mpaka siku moja akachemua akasema alhamdulillah. Wakaitikia wale wanafunzi yarhamkallah, ikawa dhajja kubwa mpaka ikafika katika nyumba ya khalifa. Khalifa sikia watu wasema yarhamukallah, sauti juu. Akauliza kuna nini tena? Ambiwa hii ni halqa al-Imam al-Barbahari anchemua, hao watu wanamuitikia. Amwambia mwanawe, ya bunayya, wallahi hadhihi hiya al-mulk, ikiwa tafuta ufalme huu ndio ufalme. Watu sisi hawatutii isipokuwa kwa tuogopa, lakini hawa watu wasikiliza kwa kupenda kwao, wataka kuketi chini kutafuta ilmu. Ikawa yafikia wakati, kwa sababu wakati ule kulikuwa hakuna vyombo vya kufikisha sauti, kwa hiyo kulikuwa na muballighun, yani yule muhadithi wakaa mbele asema hadathani fulan, kisha hapo karibu kuna mwenzake amesimama, qala hadathahu fulan, na yule yapeleka kwa yule mpaka ifike ile sauti kwa watu wote, kisha ndio ienda kwa wapili katika wapokezi wa hadithi mpaka hadithi kamilike. Sasa yataka utasawar walikuwa watu wengi kiasi gani kutafuta ilmu, bil alaf, alaf muallafa. Hule ni wakati ule, tilka ummatun qad khalat. Ingawa katika baadhi ya sehemu, mimi nakumbuka Yaman tukisoma katika halaka kama watu 5000 hivi, wachache kabisa, halaka moja sahi ya asri ambayo tunaishi sisi tukisoma, si chini ya watu 5000 wakaa hivi wasikiliza. Lakini kila siku zikisonga mbele ile raghba ya baadhi ya watu yapungua, si watu wote. Na alhamdulillah pia upande wa pili kila siku zikisonga watu wazidi kufahamu, na wengine pia wazidi kukaa katika kutafuta ilmu, sio kuwa wapungua tu, la, kuna sehemu watu wazidi. Kwa hivyo walikuwa masahaba wakiwa na hirs sana ya vikao na halaka za ilmu alizokuwa akizifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal khair hasil, mpaka sasa hivi khairi ni kubwa sana. Ukiangalia tofauti ya miaka kama 10 iliyopita katika hizi halakati tunazosoma si sawa sawa na sasa hivi. Sasa hivi alhamdulillah ni katika watu pia waanza kuzinduka na kukaa chini kutafuta ilmu, hasa tulab alilm. Tulab alilm yafikia wakati mpaka marakiz za ilmu haziwezi kubeba zaidi ya ile idadi ambayo wanayo, na bado kuna watu watafuta njia ya kutafuta ilmu. Falhamdulillah alkhair hasil. Hasa sehemu watu wakitulia wakitafuta wakisomesha ilmu ikafikia kama ilivyokuwa biidhnillah ta'ala. Qala walamma kanat nawbatu Uqbah ibn Amir radiyallahu anhu وعندما عاد بالإبل إلى مراحها في آخر النهار وفرغ من أمرها جاء إلى مجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم ليدرك شيئا من فوائده ولينهل من معينه المبارك، فأدرك فائدة عظيمة فرح بها. Ilivyokuwa ni zamu ya sahaba Uqba radhiyallahu anhu aliporudi na ngamia, wale ngamia akawaregesha sehemu yao ya kulala mwisho wa mchana, akamalizana na shughuli ya kufungamana na ngamia wake na wenzake, Akaja katika kikao cha Mtume sallama, huenda akapata angalau kitu katika zile fawaid ambazo Mtume sallam alikuwa akitoa. Ikiwa leo ukikaa katika majlisi ya ilmu wapata faida, walikuwaje masahaba mbele ya Mtume sallam? Faida ngapi walikuwa wakipata? Subhanallah, anayesomesha ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kile anachokizungumza ni sheria ya Allah. Kwa hiyo masahaba walikuwa na hirs, angalau hata kama ni kichache basi aje apate kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akaja akapata faida kubwa sana, ikamfurahisha sana. Wa hiya qaulu nabii sallallahu alaihi wasallam, ma min muslimin yatawadda. Akifika pale msikia Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi, hakuna muislamu yoyote anayetawadha, fayuhsinu wudu'ahu, akafanya vizuri katika kutawadha kwake, thumma yaqumu fayusalli rak'atayn, kisha akasimama rak'a mbili, muqbilun alayhima biqalbihi wa wajhihi, aelekea katika swala yake kwa moyo wake mzima na uso wake, illa wajabat lahu aljanna, isipokuwa itawajibika kwake yeye kuingia peponi akifanya hivi. Kwa kweli hii amal ukiiona ni amal sahali sana, ni kwa mtu atawadhe vizuri, aswali raka mbili, aelekee kwa moyo wake na uso wake kwa Allah, jaza yake pepo. Bila shaka mtu akisikia maneno kama haya yamfurahisha, kwa sababu pepo ni jambo ghali sana, lakini Allah kwa rehema zake akafanya amal yasir ni sababu ya kuingia peponi. Mangapi katika mambo ambayo mtu akiyaona ni madogo, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala Al-Ghafur Ash-Shakur akamlipa ajiri kubwa sana mja kama yule. Na nyinyi mwasoma kila siku hadithi ya yule aliyeingia peponi kwa sababu ya mti aliyoukata njiani kwa kuchelea utawaudhi wale wapita njia, akakata. Fashakara Allahu lahum, Mtume sallam akasema Allah akamshukuru kwa kitendo chake kama kile, pamoja na kuwa Allah hahitaji, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa rehema kwa waja wake. Faghafara Allahu lahu wa adkhalahu aljanna, Allah akamsamea akamuingiza peponi kwa kitagaa amekikata kisiwaudhi watu njiani. Na yule mwanamke katika Banu Israil ambaye alikuwa ni kahaba sallallahu alaihi wasallam, akamuona mbwa ana kiu na yeye atoka kunwa katika maji ya kisima kile, akashuka akamchukulia maji kwa kiatu chake akampa. Fashakara Allahu laha faghafara laha wa adkhalaha aljanna, Allah akamsamehe akamuingiza peponi. Kwa huwezi kujua amali gani wewe mbele ya macho yako waweza kuiona ni ndogo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala al-Ghafurur Rahim kwa rehema zake ikawa kwa sababu ile akakurehemu akakuingiza peponi. Kwa hiyo onyesha rehema kubwa na fadhila kubwa za Allah. Kama vile upande wa pili pia usidharau amali mbovu, usidharau madhambi. Yule mama aliyeingia motoni, Mtume salama akamwona motoni kwa ajili ya paka. Paka amemfungia akafa na njaa, hakumwacha aende akatafute riziki, akamfungia yule paka akaingia motoni. Katika hadithi ya salatul kusuf Mtume salama ataja, nimemuona mwanamke motoni ameingia motoni kwa ajili ya nani? Paka. Waweza kumuona paka ni mnyama tu, ana nini kwani? Lakini ni roho ile. Allah akamwadhibu huyu kwa ajili ya paka. Kwa katika upande huu usidharau, na katika upande huu wa khair usidharau. Kwa mambo kama haya Muislamu akiyaona yamfurahisha kwa kweli roho yake. Alhamdulillah, kumbe hivi nikitawadha vizuri, nikaelekea nikaswali rakaa mbili lillah kwa moyo wangu na uso wangu, jaza yangu ni pepo. Hii ni neema kubwa na fadhila kubwa. Huyu sahaba aliposikia yale maneno, faqala radiyallahu anhu mubdiyan i'jabahu bihadhihi alfaidati alazima, akawa yadhihirisha kule kufurahishwa kwake na faida kubwa aliyoipata. Ma ajwada hadhihi, ni faida kubwa nzuri iliyoje hii leo nimeisikia, mpaka wenzake wamsikia huko, sio? Yani hili hakulisema kwa nafsi yake, kwa furaha amelisema kwa sauti. Ma ajwada hadhi, maneno matamu yaliyoje leo mmesikia, faida kubwa hii.
Fasami'ahu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa kana qad ra'ahu hina dakhala. Umar yuko ubavuni amuona akiingia mpaka pale, amwangalia akamsikia akisema maneno hayo. Faqala lahu Umar, akamwambia allati qablaha ajwadu, basi umepitwa bwana, kabla ya hii kuna nzuri zaidi, kuna faida nzuri zaidi. Yushiru ila faidatin qalaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qabla dukhuli Uqbah radhiyallahu anhu, amuishiria kuna faida nyingine kabla ya wewe kuingia. Mimi nimekuona ukiingia hapa, ile faida ilikupita wewe, ile faida ilikupita. Leo waweza kuona baadhi ya wanafunzi hasa katika hizi madrasa hizi, ndio madrasa hufundishwa kushindana kwenye mtihani, mwenzake akikosa yuwafurahi kweli, ampitwa mtihani nitamshinda, yani afurahi ya mwenzake ampitwa na faida wako. Ama kama ulisoma hata shule pia ama madrasa tena, basi aweza kukwambia pale mwisho uingia kwenye holi ya mtihani pale, ulisoma kitu fulani, hujasoma, basi aje hiyo kusudi akutie dhiki, yani wewe ukiingia kwenye ule mtihani huna raha. Siku fulani wewe ulikuwa siku kwako, basi mwalimu alisema hii waileta hii, kama hujaisoma samani max 20 huna to, na pengine akiingia ndani haiko isije, lakini basi tu yani ile amtie mwenzake dhiki si sawa. Angalia masahaba, amsikia mwenzake amefurahia faida, basi kuna nyingine nzuri zaidi kuliko hiyo imekupita, kisha akamtajia. وفي هذا دلالة على ما كان عليه الصحابة رضي الله عنهم من الحرص على الخير والتعاون في الدلالة على أبو العلم وأمور الإيمان. Na hapa kuna dalili ya wazi ile hali waliokuwa nayo masahaba katika kuwa na pupa ya mambo ya kheri na kusaidiana katika kuongozana kwenye milango ya ilmu na mambo ya imani. Masahaba walikuwa wapenda kuieneza ilmu, na ajaban, jambo la ilmu la ajabu sana. Kila ukiieneza ilmu na wewe wazidi kuwa na ilmu, kila ukizungumza ilmu na wewe wazidi kuipata ile ilmu zaidi na zaidi, ukisomesha zaidi yawa zaidi. Na nyinyi angalieni, wengi wengi sana katika wale wanafunzi waliokwenda kwenye hizi jamiat, mtu amesoma Madina ama Riyadh ama wapi, mtu akarudi hapa akawa hana shughuli ya nini ya kusomesha. Ingawa haimaanishi kuwa kila aliyekwenda jamia ana uwezo wa kusomesha, haimaanishi hivyo. Sisi tuzungumzie wale ambao wanao uwezo wa kusomesha, sababu wengine wamekwenda kule labda hana misingi ya ilmu kabla ya hapo, ametumia shahada yake ya form 4 kwa mfano, akapata nafasi akaenda akasoma akajitoa yeye mwenyewe ujinga. Lakini lau kama utamwambia simama utoe khutba hawezi, ama somesha hawezi, kwa sababu hana misingi ya ilmu tangu na hapo huko nyuma. Hawa tusiwalaumu, sababu si aliyekwenda kwa lazima akirudi aje asomeshe, la. Sisi tuzungumzia wale ambao wanao uwezo wa kusomesha. Ukimwangalia mashallah, kijana amesoma, amepata faida, amepata faida, amekuja kimya, hakuna chochote wafundisha wenzake wala wafikishia wenzake. Hata basi kusomesha madrasa pia madrasa atakusomesha. Wallahi haipiti mwaka miaka miwili yuarudi ami, hana kitu kabisa katika ilmu, yapotea yote. Waja kumuona amekaa katika vikao vya kahawa, piga kashata na labania tu, atia story. Kisha hawa ndio waje kuleta tabu. Sasa aweza kuwa yule mwenzake pale amekaa amesikia faida ya kiilmu, akamwambia bwana, leo tumesikia faida fulani ya ilmu, wajua kama fi ikhtilaf, fi ikhtilaf. Kisha yule mwenzake sasa, ikhtilaf ya nini bwana? Mimi nasoma Madina bwana, mimi nimefika paka Riyadh bwana, ili akutishie wewe. Mzuka huyo, hata usibabaike. Mwambie kama kweli ulifika huko, mbona ufaidishi wenzako? Na wengi katika hao wana tabia hizi, yani akisikia mwenzake amesema kitu, khalif tu'raf, utajuaje kwani kama alifika? He was there, alikuwa kule akafika akaona akarudi. Sivyo hivyo. Ukirudi kule ulikotoka, kaa chini, somesha watu. Na si lazima siku yako yote nzima, hata kama baina al-maghrib wal isha, faidisha wenzako.
Umma huu ya akhi wahitaji ilmu. Umma huu watu hawajui mambo ya msingi katika dini yao. Tauhid haifahamiki na wengi katika watu. Hili swala la tauhid tu, kuna watu waweza kuwaona waishiriwa kuwa sheikh fulani yule, kumbe hajui chochote katika tauhid, hana ajualo. Watu wamuamo tu. Ukija katika masala ya ilmu sasa, kwenye tahara, kuna watu wallahi hawajui kutawadha, hawajui kuoga janaba, hawajui. Na upande wa wanawake hawajui ahkam zilizofungamana haidh wa nifas na mengi na mengi sana. Sasa hivi hapa tukianza kuulizana, kwa mfano tumekosa maji kabisa, watu watayamum vipi? Hapa utacheka wewe. Ama nianze kuuliza. Ukisema hivyo jamaa jifanya hakuoni hivi. Angalia huku na huku. Waniona hapa ninakaa mbele yako. Nikuulize watu watayamum vipi hapa, utashangaa. Ameona kwenye kitabu cha Ayari huyo. Ayari alisoma skuli. Akadanganywa sasa. Sio fanya hivi. Basi ndo ashika hivyo, hakusoma kile ukweli. Utamlaumu na wewe mwenyewe uliyesoma utakumfikishia. Sasa utamlaumu mtu na wewe mwenyewe humfikishii. Fikishie. Akikataa kusoma sasa ni yeye ndio mwenye makosa. Kwa hiyo masahaba walikuwa na hirs sana ya kufikisha ilmu kwa wenzao. Na hili jambo wallahi Allah aliwachagua wao kwa ajili yake. Kwa sababu Mtume sallam amesomesha mambo mengi sana. Yani lau kama chini yake hakukuwa na watu wa kukamata yale aliyozungumza na kuyafikisha kwa umma, tungelikuwaje leo? Lakini walikaa chini, Allah amewapa fahamu kubwa sana. Mtume sallam alikuwa haregelei mara mbili hadithi anayosoma maneno, akamwambia sasa hifadhini, hifadhini. Azungumza tu sahaba ashashika. Akienda kwa wanaokuja baada yake, qala Rasulullah kadha, sami'tu Rasul sallam yaqulu kadha. Ndio leo nyinyi mna Bukhari, mna Muslim, mna ahadith mziona nyingi zile. Masahaba walizichukua kwa Mtume sallam wakazifikisha kwa huu umma. Na hivyo ndivyo sisi tunavyotakana kuwa. Kwa isiwe jail itapata ilmu ya kisheria, wanaokuja baada yao hawawafikishi ili wale wakaiendeleza. Mwisho ilmu itakwisha, itakufa. Hata ikibidi kutoa katika mifuko yetu mali kwa ajili ya watu wasome, basi tuwe tayari kufanya hivyo. Lakini ile ilmu isipotee, ibakie. Waweza kupata mji msomaji Qur'ani ni mmoja tu ndio ajua kusoma Qur'ani. Kijiji huko waweza mali mmoja tu, na yeye ana familia yake, ana shughuli zake yafanya, ajiangalia. Ikibidi watu waamue kwa yeye, bwana fulani, bwana hebu kaa na watoto wetu wasomeshe, alafu na mimi nitafanya shughuli zangu vipi? Sisi tutakusimamia kila kitu, mambo yako kidunia achana nayo, wewe kaa chini asubuhi mpaka jioni somesha hapa. Wahitaji nini? Nyumba yangu ile kodi sijalipa, hii nini? Basi sisi tutakusimamia hivi vitu vyote hivi unavyohitajia tutakusimamia. Hafanyeni ugumu afe. Semena wanzili bwana, Qur'ani haina neno, mambo someshe bwana. Ni kweli takana someshe. Alafu yeye afanye nini? Shughuli zake za kuangalia mke wake na watoto wake afanye nini? Kuna watu wasema hivi. Alhasil, hili jambo masahaba walikuwa na pupa nalo sana, kufikisha ilmu kwa wenzao. Fadhakara lahu Umar radhiyallahu anhu kwa hirsi ya salaf, Umar akamtajia anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam ma minkum min ahadin yatawadhau, hakuna yeyote kati yenu nyinyi atakayetawadha, fayublighu au fayusbighu alwudhu'a, akafanya vizuri katika kutawadha kwake, si kutawadha tu, akatawadha vizuri. Na kutawadha vizuri ni kujifananisha na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kutawadha. Na ndio maana Uthman bin Affan katika hadithi ya Thauban, Uthman bin Affan alipotawadha na kuwaonyesha wale waliokuja baada yao kuwa hivi ndivyo alivyotawadha Mtume sallam, amwambia leteni maji, akawafanyia mbele yao. Kisha baada ya kumaliza akasema hakadha tawadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hivi ndivyo alivyotawadha Mtume sallam. Na hii maana yake nini? Walikuwa wakifikishiana udhu wa Mtume sallam kwa vitendo haswa, kwa hivi ndivyo alivyotawadha Mtume sallam.
Baada yao waliokuja hivi ndivyo walivyotawadha Mtume sallam. Na ndio utaona kuna wengine wana ijaza ya udhu wa Mtume sallam, ana sanad mpaka kwa Uthman kwa mfano, mpaka kwa Mtume sallam. Hivi ndivyo alivyotawadha Mtume sallam. Na kasome utaona udhu wa Mtume sallam uko vipi. Maliza maji tu bwana, kila saa mashini vum vum vum, kumbe jamaa afanyi lolote. Fungua maji huko mwenzake atasikia raha. Totesha kweli kweli huku na huku. Ukikaa watoteshwa tu bwana. Halafu muangalie na kutotesha. Fungua maji paka mwisho kule. Kisha ukifika kwenye kichwa jiona wewe wafanya nini wewe? Huu ndo udhu wewe watawadha. Bwana, sio tawadha. Ulimuona nani wewe kitawadha hivyo katika unsoma wapi wewe udhu huo wa kupiga piga kichwa? Yani vitu vya ajabu. Na kama wewe ushausoma udhu, wallahi jaribu leo. Salatu dhuhur njoo mapema, kaa pale. Kuna mmoja katika maulama alikuwa akiitwa Sheikhul Mawadhi. Kwa nini anaitwa Sheikhul Mawadhi? Alikuwa akiketi mahali pa udhu kila siku. Aangalia Waislamu tu akitawadha. Anayekosea mwambia si hivi, njoo kufundisha. Watu watawadha hivi. Waweza kuona ni amali ndogo, eh? Wallahi ni amali kubwa sana mtu ifanye. Kuwafundisha watu namna ya kutawadha. Tawadha hivi, tawadha hivi. Mara nyingine mpaka waona haya, unaweza kumuona mtu mzima bwana. Sasa yani huyu hivi alikuwa akiswali miaka yote hivi ndio anavyotawadha miaka yote hiyo. Udhu wake haukukamilika, na usipokamilika udhu swala itakuwaje jamani? Haya kila siku tunazungumza yawatie dhiki ili mje kusoma, lakini si wote. Kuna wengine asikia kweli kweli alafu wasoma. Sisi tunkaa tu kweli, na wengine wasema uona hatukana watu. Unaona sema sawa wazee hawajui kutawadha, ninakutaja. Sijasema hivyo, nasema yawezekana ukamwona mtu mzima hajui kutawadha. Kwa nini? Kwa sababu hakufikiwa na ile ilmu ya kuwa namna hii ndio alivyotawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe kama wajua endelea tu. Wengine wasema sasa sisi ndio wenye nyumba bana katika Uislamu, wengine wapangaji tu. Wallahi alazim, msikia mtu asema hivyo. Sisi ndio wenye nyumba, wengine wapangaji tu hao. Saa yote waweza kutoka. Yani huyo humfundishi chochote huyo. Amejaa tayari. Kwa hivyo Mtume salam aliposema ma minkum min ahadin yatawadhau, akasema fayublighu au fayusbighu alwudhu, si wudhu tu, ni wudhu ambao umekamilika. Kisha akasema thumma yaqulu, kisha akasema, na hapa ndio mahalu shahida, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Haya maneno sahali sana kuyatamka. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya. Akimaliza kusema hivyo afunguliwa milango ya pepo minane yote. Yadkhulu min ayyiha shaa, aingie katika mlango wowote wa pepo anaotaka. Kwa kesho siku ya kiyama, huyu aliyefanya ibada hii ataambiwa ingia katika mlango wowote wa pepo unaotaka. Wa fi hadha fadlu isbagh alwudu biikmalihi wa itmamihi ala alwajhi almasnun. Na hapa kuna fadhila ya mtu kutimiza wudhu, wudhu wake ukatimia katika ule wajhi ambao umefundishwa katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. وفضل المحافظة على هذا الذكر العظيم عقب الوضوء. نفضل ya kushikamana na kudumu katika hii dhikr adhim baada tu unapomaliza nini kutawadha. وأن من فعل ذلك فتحت له أبواب الجنة الثمانية ليدخل من أيها شاء. Atafunguliwa milango minane ya pepo aingie kwa mlango wote anaotaka. Hivi Muislamu akisikia maneno haya awacha hii? Kuna watu waweza kuacha, lakini kila mtu yotaka maslaha ya nafsi yake fi dunya wal akhirah hawezi kuacha kitu sahali kama hiki. Wayustahabu an yadhumma ilayhi, na yapendekezwa uongeze baada ya kutaja hii shahada, Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin.
Yapendekezwa ongeze hiyo. Na ile ziada ambayo akh jana aliitaja katika swali waj'alni min ibadika salihin haipo, ni hii tu imethubutu. Niwaambia jana kwa leo tutaizungumzia. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin, wala usiongeze waj'alni min ibadika salihin wa min ibadika al-mujahidin wa min ibadika nini, hizo kaa nazo mwenyewe kwenye mfuko wako, kaa nazo mwenyewe, usiongeze katika hii dua Mtume sallallahu hivi hivi alivyosema Mtume sallallahu ibaki hapo hapo. Kisha hizo nyingine hizo wakati wajiombea dua peke yako jiombee. Si vibaya mtu kumuomba Allah kwa yeye awe katika watu wema, lakini usiseme lakini sasa kuna ubaya gani mkiongeza hapa? Yeye kuna ubaya. Ubaya gani? Mimi nitaadhibiwa kwa kumuomba Allah. Huadhibiwi kwa kumuomba Allah, utaadhibiwa kwa kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kama yule aliyemwambia Said Musayyib kuwa mimi nikishaswali, ashaswali rakaa mbili za kablia alfajiri, akaongeza nyingine mbili, aongeza nyingine mbili. Said akamwambia la tafal hadha, usifanye hivyo, si sunna. Akamwambia ayuadhibuni, na hao wako wengi leo, weshika ile jawabu vizuri la Said Musayyib, ayuadhibuni Allah ala sala, Allah ataniadhibu mimi kwa kuswali? Akamwambia la, sayuadhibuka bimukhalafatika linnabii sallallahu alaihi wasallam, atakuadhibu kwa kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna ubaya gani? Ubaya uko, utaadhibiwa kwa kuwa mkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndo kwenye hatari. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. طيب، قال لثبوت هذه الزيادة عند الترمذي كما تقدم، وله أن يقول كذلك كذلك katika adhkar za baada ya wudhu waweza kusema hivi subhanaka allahumma bihamdik la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Na hii ni kafaratu almajlis. Pia hii imethubutu baada ya kusoma Qur'an. Unapomaliza kusoma Qur'an, hii imethubutu katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha, subhanaka allahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, baada ya kusoma Qur'an pia. Kwa hivyo ondoeni sadaqa Allahu alazim, hii haikuthubutu. Weshika hii, si ankufundisha Mtume sallama hii. Sasa kwani kuna ubaya gani? Hili suali la ubaya gani hili litawatia watu kwenye mashimo hili? Sasa kuna ubaya gani? Kuna ubaya. Ubaya ni kuwa Mtume salama ankufundisha njia ni hii, na hili liko katika mambo mengi ya uzushi, kuwa mtu akiambiwa hili sasa mmakosa, kuna ubaya gani bwana? Ubaya uko katika kumkhalifu nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo pia ukimaliza kutawadha ni katika sunna kusema subhanaka allahumma bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. لما رواه النسائي في عمل اليوم والليلة والحاكم في مستدركه وغيرهما عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من توضأ ثم قال، من يكتواذ كشا كسيما سبحانك اللهم بحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك، كتب في رق ثم طبع بطابع فلم يكسر إلى يوم القيامة. والطابع الخاتم، يعني itawekwa ile dhikr, itawekwa katika chombo, ifunikwe, ipigwe muhuri, awekewe amali yake hii, kisha haifunguliwi ila yaum alqiyama, apewe ajiri yake kwa neno hili alilolisema baada ya kutawadha. Watabi' alkhatam, muhuri ule, yuridu annahu yukhtamu alayhi wala yuftahu ila yaum alqiyama, pigwa muhuri ikafunikwa vizuri, sealed, yani kwa sealed kabisa, amewekewa yeye ajiri yake. Kwa hivyo kwa siku kila ukitawadha ukisema hivi wajiwekea thawabu kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo usiwache hii. Fahadha jumlatu ma thabata ani nabi sallam min adh-dhikr almutaalliq bilwudu. Kwa hiyo ndio jumla ya yale yaliyothubutu kutoka kwa Mtume sallam katika adhkar za wudhu. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, kisha akamalizia na faida al-Imam Qayyim rahimahullah ta'ala sema ولم يحفظ عنه أي رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول على وضوئه شيئا غير التسمية.
Wala haikuthubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala haikuhifadhiwa hadithi yoyote kutoka kwa Mtume sallam kuwa alikuwa akisema chochote kabla ya udhu, yani kabla ya kuanza udhu, mbali na kusema bismillah, tasmia. Kwa hivyo wale wanaosema na waitu an arfa'a, sio alhadath al-asghar, sema hivyo, sijui wasema vitu yani hivi na waitu na nini, hakuna hizi salala, innamal a'malu binniyat bwana, innamal a'malu binniyat, sawa. Kile kilichoko ndani ya moyo wako ni nia tosha. Qul atuallimuna Allah bidinikum wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Lau kama ingelikuwa kuna khairi katika kutamka manuizi angefanya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamaa walifanyishwa mpaka katika somo, kuna wengine asipopata mtu wa kumtamsha manuizi basi hafungi. Zamani ilikuwa hivyo. Na kuna baadhi ya vijiji mpaka leo baadhi ya watu maskini hawajafikiwa na ilmu, wajua ni hivyo. Shekhe yuko kule imamu msikitini, waende baada ya salati al-isha, nawaitu soma ghadin soma an ada min yawm shahr Ramadan hadhi sana fardan alayhi lillahi ta'ala lillahi ta'ala, basi kesho fungeni. To. Na huyu anayezungumza hivi pengine yuwajua yeye, yuwajua kuwa hivi ninavyofanya ni makosa, lakini endeleza. Maana siku hizi kuna hili jambo kijimtindo hiki kimekuja, hawa jamaa wajua kuwa hii makosa, lakini nasema lakini watu wamezoea. Sasa hatuwezi kuwakatizia watu jambo ambalo wamezoea. Na mfano wake niliwahi kuzungumza hapa wakati wa Ramadhani kuwa Ijumaa ya mwisho pale Sheikh Jundani, pale msikiti wa Sheikh Jundani, watu uswali swala tano baada ya Ijumaa. Alfajiri yaswaliwa jua kweupe, alfajiri yaswaliwa mchana katikati, jua liko hapo, swaliwa alfajiri. Baada ya Jumaa, Jumaa yaswaliwa kama zile taratibu za kawaida, ni Ijumaa swala sawa sawa, kisha anza alfajiri, kisha yaja dhuhuri yaswaliwa, kisha yaja alasiri yaswaliwa wakati wa dhuhuri, kisha magharibi jua kweupe alijatua, watu swali magharibi, kisha yaswaliwa ishai wewe ujiona isha kuswaliwa mchana siku hiyo utaiona tena kwa jamaa, isha ya mchana yani. Waswali nini? Waswali isha saa hizi. Kwa nini mfanye hivyo? Sema kwa sababu labda zile swala huko nyuma zina mapengo mapengo za mwaka mzima, sasa hii ya fidia zote hizi mmetoa wapi? Wazee walikuwa wafanya. Sasa kuna bwana mmoja aliulizwa, hii muntoa wapi? Katika mashehe wao, hii muntoa wapi jamani? Akasema bwana, sisi hatuwezi kumkataza mtu kufanya, mbona misikiti mingine haifanyi? Na kweli misikiti mingine haifanyi, hata hao watu wa tarika misikiti mingine haifanyi hivi, lakini wale washazoea jambo lao tangu zamani. Wazee walikuja nalo kutoka Hadhramut, sema hivi, wazee wamekuja nalo kutoka Hadhramut, kisha hawa wakalipokea, basi ndio likaendelea. Si Madina ama Maka, nasema kule ndio chimbuko la dini, sio? Yatoka Hadhramut nyumbani kule. Basi maskini wale wazee walikuja nao, walikuwa hawajui, ni mshajua kwa hili la makosa, wacheni khalas, musiwe inna wajadna abaana kadhalika yafalun. Alafu wewe uwe ni imamu pale msikitini, uwe wawaswalisha watu na wajua wewe kwa hili ni makosa. Kwa nini? Kwa sababu watu wanzoea. Kwa hivyo jambo limezoeleka, basi hiki kimtindo kibaya hiki cha kuwa watu wanzoea, basi na sisi twende na wao. Nzoea, nani akufundisha? Babako mwenye dini jamani. Hii dini yankuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu usije kuniambia mimi hapa kuwa nyinyi dini yenu juzi juzi tu. Dini yetu na miaka 1400 na zaidi. Yako ndio ya juzi wewe. Hao wazee wanatoka Hadhramut lini? Wafika miaka 100 hapa. Kebu usilete mambo yako bwana. Sisi tukwambia mambo ya miaka zaidi 1400 huko, na hoja kutuambia hapa enzi za ndaa ya Hadhramut kawaleta wazee wetu hapa, basi kwa ndaa. Si ati wankuja kusoma na nini, si ndio ukweli huo? Ama wasemaje bwana? Si kweli? Wazee wanaletwa na nini hapa? Wazee walikuja kwa sababu kuna ndaa ilipiga huko. Wazee wetu watuambia. Ndio ukaona aweza toka ndugu wawili, mmoja aliangukia Tanzania, mmoja aliangukia Kenya, mwingine sijui South Africa tu hatukuwa tukufika. Lakini huku kwingine tulifika fika huko.
We bora kuna bahari tu, ukiona ufuo jamaa ule twendeni, tawakkalna. Wakaenea kote huko Somalia, wapi Barawa, wapi, wakashuka wengine Mombasa, wengine wakashuka Dar es Salaam, wengine wakashuka. Kwani twajua wangapi ambao ami yake kwa Dar es Salaam, babake kwa Mombasa? Akikwambia anambia yule aliruka chomo bana, mwenzake akaogopa kabaki. Kwa hivyo meli ikaendelea kutembea kama jahazi. Lile likifika Dar es Salaam ndio mwenzangu ashashuka kule, akawa hawajuani mpaka baadaye hawajuani habari, mpaka mawasiliano yakaja, kumbe mwenzangu uko hai kwa mahali fulani. Na wengine waliangukia Indonesia huko. Nakumbuka Yaman tosoma, kuna kijana mmoja toka hapa Kenya. Sasa tumekea sehemu ya kule na mwanafunzi mwenzake, asili yangu mimi natoka Hadhramaut. Yotoka wapi? Indonesia. Kabila moja. Babu yako na kumbe babu zao ndugu, wallahi ndugu kwa baba na mama. Wamejuana damaji. Mmoja ameangukia Indonesia, mmoja ameangukia Mombasa. Na hawajui ilikuwa kumbe wana ndugu zao kwa Indonesia. Sasa hawa ndio alafu mje kutuambia kuwa waleta dini. Kweli mbabu zetu Allah yarhamhum, lakini walikuwa si wasomi wa dini. Ni watu wamekimbia kwao kwa ajili ya ndaa, wengine wanakwenda kwa ajili ya biashara, wengine wanakwenda kwa ajili ya, lakini hawakuja kama mfano wale makafiri missionaries. Walikuja kwa ajili ya kueneza ule Ukristo hapa. Hawa watu waliingia kwa Uislamu kwa muamala wao mzuri na akhlaq nzuri walizokuwa nazo, amana. Mtu amuona mtu yaswali, wewe afanya nini? Mimi namwabudu Allah, basi mimi pia nataka. Basi ndio hivyo, wazee watueleza hivyo. Waweza kwenda mahali mtu yaswali, mwingine akamfuata, mimi nitakuwa kama wewe, basi alhamdulillah, Allah akawatakia hidayah wakaongoka. Hii ni historia fupi tu uelewe hawa watu wanaoambiwa wankuja nao ni watu wa aina gani. Sasa msije kutuambia hapa kuwa hii ni dini ya zamani, ni dini ya juzi tu wakati wa mkoloni, kabla hajaondoka mkoloni hapa ndio imekuja. Lakini sisi tuwaambia dini wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi salatu wassalam. قال فهذا جملة ما ثبت عنه ابن القيم سيما ولم يحفظ عنه أي رسول صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول على وضوء شيئا غير التسمية. وكل حديث، sikiliza hii qaida nzuri sana, hii ni qaida, ishike qaida. وكل حديث في أذكار الوضوء الذي يقال عليه فكذب مختلق لم يقل رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا منه. كلا حديث ambayo yazungumzia adhkar alwudhu, yani kabla ya kuanza udhu useme hivi useme vile useme hivi, au katikati ya udhu ukiosha mguu useme hivi, asema zote hizi ni uongo ametungiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, uongo tu, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema chochote katika hayo. ثم استثنى رحمه الله تعالى حديث التسمية وحديث عمر وأبي سعيد المتقدمين. Kisha akata isipokuwa akataja hizi hadithi ambazo zimetajwa hapa, ambazo zimethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbali na hizi ambazo zimetajwa hapa, sio kasema lakini kwani nyinyi ndio mwajua hadithi? Sasa hivi alhamdulillah vitabu vya hadithi vyote vishakusanywa khalas. Yani kwa mfano ile Shamila ukiingia hadithi zote utazipata zimo mle ndani, zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimekusanywa, vitabu vyote alhamdulillah. Sasa hivi ilmu imekuwa sahali. Zamani ilikuwa mtu yasafiri, nenda kaangalie mapu ya Imam al-Bukhari, ametoka wapi akaenda wapi akaenda wapi akaenda kukusanya hadithi, miaka 16 azunguka kusanya hadithi. Lakini leo wewe waitaka Sahih al-Bukhari sasa hivi hapo kwenye simu yako ipate sasa hivi, ukifungua tena kwa lugha ya Kiingereza ukitaka utaipata, kwa lugha nyingine nyingi waipata. Kadhalika ukitaka Sahih Muslim, Tirmidhi, Abi Daud, Ibn Majah, Nasai, zote ziko. Musnad al-Imam Ahmad mujallad 30 zile hadithi 30 mujallad 52 imefanywa tahqiq 52 volumes. Waweza kumpata mtu anao katika nini CD moja tu, akiweka hivi hadithi yoyote anayotaka iko mbele yake. Kwa hivyo hadithi zilizothubutu ni hizi. Haya maneno yazungumza Ibn Qayyim wakati ule na mpaka leo, hadithi zilizothubutu ni hizi tu, zilizobakia na wewe zilete hizo ambazo wewe unaona pia zinathubutu, zilete zionekane, wana waviona watazihukumu. Kwa hii ndio ilithubutu. Adhkaru al-khuruj ila as-salati wa dukhul al-masjid wal khuruj min. Sasa insha Allah taala kikao kinachofuata tutazungumzia adhkar zinazofungamana mtu akitoka nyumbani aelekea msikitini kuswali, Anapofika msikitini dhikri ya kuingia msikitini, anapotoka msikitini dhikri gani wasema kutoka msikitini. Hivi vitu vitatu inshallah taala tutakuja kuvizungumzia Allah akitupa uhai na uzima katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.